Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja
Kwa sababu mmoja ya watu ambao walikuwa wanazorotesha mziki wa mwanamuziki Harmonize ni pamoja na Kajala. Yaani Kajala alienda kuzorotesha mziki wa Konde Gang pale. Na ndio maana unaona Konde Gang baada ya kufika Kajala pale hapa kukalika. Lakini unaona Kajala mara baada ya kwenda Burundi na huyo Mr.
na huyu Mr. Champagne
Champagne malavilavi nini malavidavu pale, sijui busu sijui kalikwenda hivi kakarudi mara kuimbia na nyimbo, Harmonize akaona na yeye isiwe kesi. Amsingo haiwezi kukamilika kama tatuu yako mguuni bado ipo.
bado inaonekana pale.
Kwa Harmonize amekamilisha wimbo wake wa Msingo kwa kufuta ile tatuu ya Kajala pale mguuni. Kwa pale amemaliza utata wote na pale ndo ameukamilisha ule wimbo wa Msingo. Unatuimbia bado tatuu ya Kajala bado iko mguuni bana. Unakamilisha vipi usingo wako? Usingo wako unatuambiaje vipi? Yaani mimi nimweke mama Chanja hapa, mama Niza, alafu mambo ya paraganyiki, alafu tatuu bado iwepo tu hapa inaninginia mama Niza, la hapana, unafuta tatuu ili mambo yaendelee vizuri. Kwa hiyo Harmonize alipaswa kufuta ile tatuu ili kukamilisha maswala ya yeye na Kajala. Kwa hiyo hapo amekamilisha ile nyimbo yake ya Msingo.
Okay. Sababu huwezi kusema kwamba I'm single halafu picha ya Kajala iko ndani.
Bado inaninginia kwenye mguu wako, bora hata ingekuwepo ndani. Yaani wewe unaimba Msingo, Msingo, picha ya Kajala tatuu inaninginia kwenye mguu na picha ndani bado zipo. Choma moto, tatuu futa.
Sawa. Nimeona Harmonize amekosolewa baada ya kufuta ile tattoo ya mwanamama Kajala. Unadhani wale watu ambao wamemkosoa Harmonize baada ya kufuta ile tattoo ya Kajala wako sawa?
Wana matatizo. Wana matatizo. Yaani mtu ambaye ameshaachana na mpenzi wake ang'ang'anie tatuu ya kazi gani? Sasa hata hilo penzi jipya litakaloingia, nani atakayekubali? Anaona una tatuu ya Kajala pale na yeye ameingia kwenye penzi jipya, anaona mke mwenza yuko pale, hata kama ni mtalaka ama ni ex, yeye ex tu yuko hapa. Mambo gani? Hayawezekani hayo. Kwa anayesema kwamba Harmonize amekosea kufuta tatuu ya Kajala, yeye ndo ana matatizo. Yeye Harmonize yuko sahihi na yupo katika mstari ulionyoka kufuta tatuu ya Kajala, na ndiyo kitu ambacho kinachotakiwa.
Okay.
Huwezi kuachana na mtu alafu bado una picha zake ndani, una tatuu yake mwilini mwako, alafu unasema huyu mtu mimi nimeachana naye. Hujaachana naye.
Kwa hiyo lazima usafishe kila kitu.
Usafishe, kwa sababu ile tatuu ni kama kivuli chake, ni kama jini lake.
Okay.
Kwa bado jini lake linakuandama tu, linakuotesha usingizi. Ile tatuu Harmonize, mimi na wasiwasi itakuwa ilikuwa inamuotesha usingizi usiku wa manane. Anamwona kama Kajala huyu hapa.
Alikuwa na moto.
Anamwona kama Kajala anakuja tena. Anaona kama anabandika mabango tena ya Kajala upya. Anaona kama vile kila kitu kipya. Ile tatuu alivyofuta ndo tayari. Pale umetoa jini lote la Kajala. Yaani vitu vyote umetoa, umefuta kichwani. Yaani Kajala hayupo kichwani, hayupo mwilini, hayuko kokote pale. Lakini wewe umeachana na Kajala, bado yuko kwenye mwili wako, umeachana naye? Hujaachana naye.
Okay.
Futa kila kitu ndo useme umeachana na Kajala.
Sawa. Harmonize ameshindwa kujizuia, ameamua afute tattoo huku akiimba wimbo wa I'm Single Again. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha jambo kubwa sana ambalo yeye mwenyewe Harmonize analenga huko mbeleni. Tutegemee kumuona labda mwanamke wa aina gani ambaye anachukua nafasi ya Kajala pale kwa Konde Boy.
Konde saizi anatakiwa kutulia. Konde anatakiwa kutulia kwa sababu mmoja ya watu ambao wamekuwa na mahusiano yasiyotulia ni pamoja na Konde. Kwa hiyo saizi kama Konde ananisikiliza, Mr. Pimbi mzee wa busara, mzee wa fact, anapaswa kutulia, kutafuta mwanamke anayejielewa, kutafuta mwanamke ambaye atakuja kuijenga Konde Music Worldwide, sio kuja kuibomoa Konde Music Worldwide ama kuja kumbomoa yeye Harmonize. Atafute mwanamke ambaye atakuja kujenga familia, lakini atakaye kuja kuijenga familia ya Konde Music Worldwide, sio mwanamke wa kuja kubomoa. Saizi Harmonize atulie, atafute wife material, sio mwanamke wa kula bata.
Okay. Atafute taifa gani? Kenya, Uganda, Malawi ama South Africa kabisa huko.
Mtu huwezi kumchagulia atafute maeneo gani, lakini ni vyema kumtafuta Mtanzania mwenzio. Unajua hela ikipotea inapotea kwa Mtanzania mwenzio, inakuwa ni jambo jema, lakini Huwezi kumpangia mtu kuwa na mahusiano nje ya nchi yake. Mahusiano ni jambo ambalo ni la hisia. Anaweza akakutana na mtu kwenye ndege, akakutana na mtu kwenye show zake huko, hisia zikamkamata, huwezi kumzuia. Kikubwa atafute mwanamke anayejielewa, mwanamke ambaye atajua nini maana ya kuwa na mwanaume, mwanamke ambaye atajua hii ni shilingi 100 ya Harmonize inatakiwa izalishe bilioni 1. So yeye aje achukue shilingi 100 ya Harmonize aanze kuiteketeza. Sio wewe mwanamke unafika kwa Harmonize unaanza kusambaratisha Kili na Chidi wanasambaratika, Country Boy anasambaratika, Angela anasambaratika. Wewe ukiingia Konde Music Worldwide wakusanye wale wakina Kili, wakina Chidi, wakina Angela wakae sehemu moja na gurudumu liendelee.
Sawa. Harmonize kaweka wazi kwamba yuko single na wengine bado wanazidi kumkosoa Harmonize kwamba Harmonize bado ni mshamba kwenye upande wa mahusiano. Labda Mr. Pimbi unaizungumziaje hii?
Huwezi kusema bado ni mshamba kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano hakuna mtu ambaye ana ujanja kwenye mahusiano, hayupo. Mimi sijawahi kukutana na mtu ambaye katika maisha yake yeye atasema eti mimi ni mjanja. Hujapatikana tu na mwanamke ambaye anajua kukong'oli kwelikweli. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye ni mjanja kwenye mahusiano, hayupo. Amini mwanaume ambaye utasema huyu ni mjanja kwenye mahusiano, hujapatikana tu, hujapata saizi yako, hujapata dawa yako. Hakuna mjanja kwenye mahusiano. Swala ni kwamba ili upitie kwenye ujanja ama kwenye kujielewa, lazima upitie huku kote, upigwe pigwe mawe, uumize umizwe. Ukishaumizwa ndo unajua wapi nilipokosea. Kumbe mwanamke natakiwa nitafute wa aina gani? Huku kote nilikuwa natafuta mwanamke wa starehe. Huwezi kupata mwanamke wa starehe afu mkajenga, haiwezekani.
Okay.
Lazima uchague kwamba huyu ni mwanamke mjenzi, huyu ni mwanamke kwa ajili ya starehe. Sasa ukichukua mwanamke kwa ajili ya starehe, usitegemee ajenge, atabomoa.
Sawa. Harmonize inasemekana kwamba amechukua zile tabia za aliyekuwa bosi wake wa zamani, inamaanisha kwamba Diamond Platnumz. Bila shaka na wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano. Yaani yeye kudumu kwenye mahusiano amedumu sana miaka 2 ama mwaka moja. Sasa na Harmonize naye hadumu kwenye mahusiano na alitoka kabisa mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Je, ni kweli kwamba Harmonize amechukua tabia za Diamond Platnumz za kutokudumu kwenye mahusiano?
Huo ni ukweli ambao haupingiki. Unajua, moja ya vitu ambavyo Harmonize alivikopi kwa Diamond Platnumz ni pamoja na hivyo vitu. Amekopi vitu vingi sana, lakini ni pamoja na kutokudumu kwenye mahusiano, yaani kutafuta mahusiano ya kutrendi. Umeelewa? Hicho ni kitu ambacho Harmonize amekikopi, lakini nahisi atakuwa amejifunza. Atakuwa amejifunza kutokana na yale ambayo yamemtokea. Unajua siku zote unafanya kila kitu. Mbona Rayvanny huyu hapo hana pupa pupa kwenye mahusiano na mziki wake unafanya vizuri. Wakina Mario hao hapo mziki wao unafanya vizuri. Wizkid hana pupa pupa na story ama Davido, Burna Boy na story za kwenye mahusiano, lakini mbona mziki wao unafanya vizuri. Rayvanny mziki wake unafanya vizuri na hana drama za mahusiano. Kwa hiyo inapaswa kuamini kwenye kufanya mziki mzuri na kwenye kujituma, kuweka jitihada kwenye mziki wako na sio kuweka jitihada kwenye drama ukifikiria kwamba drama ndio zitasaidia mziki wako. Jitume, fanya kazi kwa bidii, tengeneza nyimbo nzuri, fanya audio nzuri, fanya promotion, mziki wako utafika mbali. Acha kutegemea hizi drama, zitakuangusha kwa sababu utakuwa ukifikiria kufanya drama kuliko kufanya mziki wako mzuri.
Sawa. Neno moja kwa mwanamuziki Harmonize baada ya kufuta tattoo ya Kajala. Karibu.
Ameni, nimtakie maisha mema ya usingo aliyokuwa nao, na nimwambie tu sasa hapa ndo mahala ambapo anapaswa kutuliza akili yake kuhakikisha anakuwa na mtu ambaye atakuja kuwa mjenzi wa familia ya kwake mwenyewe Harmonize, kama Harmonize Rajabu. Yaani mwanamke atakayekuja kujenga familia ya Rajabu, ama mwanamke ambaye atakuja kujenga Konde Music Worldwide. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize anapaswa kuzingatia kutafuta mwanamke ambaye ni wife material.
Sawa sawa. Tunashukuru sana bwana Mr. Pimbi.
Thank you very much.
Mzee wa busara.
Kabisa.
Sawa sawa.
Pamoja.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.